Sasa katika hafla ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kote nchini wiki mzima, mahojiano ya kumsaka jaji mkuu nchini yalirejea hii leo kwa juma la pili. Mbiu ya mgambo ilipolia, Jaji Mathews Nduma Nderi alikuwa mwenye jambo baada ya kujifikisha mbele ya jopo la tume ya huduma za mahakama nchini kutetea azma yake ya kuwa jaji mkuu.
Sakasaka za msasa wa kumpata jaji mkuu mpya zilirejea leo huku Jaji Mathews Nduma Nderi akiwekwa kwenye mizani ya kupimwa kama yuko gangari kutimiza majukumu ya jaji mkuu. Jaji Nduma Nderi Mathews aliyeteuliwa kuwa jaji mwaka 2012 amekuwa akishughulikia kesi za wafanyakazi na leba nchini. Na katika utendakazi wake masuala kadhaa yalijitokeza ikiwa msimamo wake wa kuongeza walimu asilimia 60 ya mshahara wao, jambo ambalo mahakama ya rufaa ilibatilisha. Jopo lilitaka kujua iwapo yeye ni kiongozi wa kufuata hisia badala ya sheria. Aidha, Jaji Nderi Nduma alijipata katika wakati mgumu wa kueleza msimamo wake katika masuala ya kijinsia, swala nyeti likiwa watu wa jinsia tofauti kupata kiwango tofauti cha mshahara licha ya kufanya kazi sawia au kuwa kwa vyeo sawia.
Mothers and girls, it's a matter at my heart. And it is a fact all over the world that women are paid much, much less than their male counterparts for various reasons. And the key issue is the fact that they take time to go and give birth. They need days maternity leave out there. And the greatest area of debate and conflict at the ILO conventions is a period of maternity leave. Employers fight to the nail to limit maternity leave to 1 month and even less. In fact, that we have embraced 3 years of maternity leave in Kenya is a great progress.
Jaji Nduma anaamini kuwa wanawake hawafai kupewa kiwango cha chini cha mshahara, kisa na maana ikiwa wao huenda likizo ya kabla na baada ya kujifungua. Kwa hivyo kunafaa kuwa na usawa wa kijinsia kwa kila mfanyakazi. Jaji huyu ana tajriba ya miongo 3 katika wanasheria. Ujana wake katika wanasheria ulifufua swala la kuhepa nchi yake mwaka 1992 na kuelekea Swaziland. Jopo la tume hii ya huduma za mahakama ilitaka kujua kama ni muoga na iwapo akiwa jaji mkuu maji yazidi unga atatorokea ughaibuni tena.
Nduma Nderi, a person who is every time he's intimidated or threatened, is likely to leave the jurisdiction of the country.
Not at all, Chairman. I'm very courageous. I'm absolutely courageous. To take that role I took at that time of our history, very, very few would have dared do that.
Baada ya Jaji Nduma Mathews Nderi kuhojiwa, wamebaki wateule wanne pekee. Wakili Fred Ngatia atakuwa mgeni wa jopo katika wiki hii ya pili na ya mwisho. Ojwang.